Ingine nimeona watu wako na mood sana ya kushika miti. Si mumeona? Watu wameanza kushika miti, strenuous exercises. Tafadhali, kama unataka kufanya hiyo fasting na kufanya strenuous exercise, kwanza uangaliwe. You must be medically fit. Hata wale watu wanakimbia, mtu aamukangi anaenda 40 kilometers. Hapana. Mtu kwanza ana train, unakuta wamekuja mpaka Kigari, wana train for 1 month, 2 months, 3 months. Sasa wewe asubuhi unaamka tu, unashika mti siku 5. Hey, please, I'm only helping that come, hatukatai ufanye those strenuous challenges, lakini lazima ukue medically fit. Hiyo itakusaidia even when you want to fast, you prepare. And you are also advised, kama wewe uko na ugonjwa, you cannot fast, hata kama unapenda Mungu aje. Unaambiwa lazima ujitayarishe so that we don't lose you. Sasa mimi ni yangu ni mawaidha tu. The choice is yours. Na mimi nitaendelea kuwaambia tu, munawe mkono, muoshe kwenu, mkunywe maji imechemshwa. Ndio maana nimeajiriwa. Hiyo tu. Na nalipwa kukuambia hivyo. But the choice is yours. But we also are encouraged to encourage people. Tusiachilie watu ati watoto wamekataa kunawa mkono. Hapana. Mwambie kuja, nitakunawisha. And you also give them incentives. Waambie tunanawa kwa sababu hii na hii. Na ile kitu tu ningependa kusema, wale watu wenye mahospitali, tafadhali msiibie watu. Kwa sababu siku hizi natumiwa vitu mingi sana. Unakuta mtu ameenda hospitali, anaambiwa bili yako ilikuwa 10,000, lakini SHA imelipa 1,000. Kwa sababu gani? Ameweka cotton wool hapo, akasema cotton wool ni 2000 na hiyo ni yake. Anaweka doctor's fee, anasema doctor's fee ni 5000. Hiyo imefika ngapi? Imefika 6. Anasema 4000 hata huku hakukuwa kumeoshwa, ni ya kuosha huko. Sasa unakuta bili yako imeenda juu, lakini SHA imekulipia. Sasa hiyo ingine yote 9 anaweka kwa mfuko. Tafadhali wenye mahospitali, iwe ni hospitali ya serikali ama hospitali ya binafsi ama hospitali ya faith based, tusiibie watu. Tutibu watu. Mgonjwa ni mgonjwa, na mgonjwa akigonjeka, sisi wote tumegonjeka. Sisi wote ndio tutakuwa na shida. Sasa anaweza hata akakuwa ni neighbor wako, lakini kama ni mgonjwa bado pia wewe utateseka. Mimi katika wizara yetu tunaendelea sana kuhimiza watu, kwanza mjiandikishe kwa SHA. Usiulize swali kwanza kama hujajiandikisha. Ukijiandikisha, ukikosa kupata service, sasa uliza swali. Sababu hatutaki ile siasa watu watatembea huku wakiambia watu usijiandikishe. Na huyu anakuja kukuambia insurance yake itampeleka mpaka UK, itampeleka India, itampeleka kila mahali.